Winnie Odinga. Winnie Odinga. Majina yangu ni Apostle Levi 001.
Okay, welcome ladies and gentlemen. Hope you are doing well wherever you are. This is MikeANN'S Reaction, and I'm very glad with you guys for your great support. Today's message is a prophetic message was sent by a certain pastor towards Winnie Odinga, the daughter of Raila Amolo Odinga. So this message is talks about many things that it will happen. Then it is a high time Ruth Odinga to go deep in prayer. So watch the message, then I will come for more reaction. But remember to sub, like, and comment on this channel, please.
Mimi sio content creator na mimi sio political analyst. I'm a servant of God, a very simple one. Lakini Mungu ananitumia. Sijulikani, lakini mbingu inanijua. Hakuna jambo nishawahi ongea Kenya likakosa kutimia. Ni vile sijulikani. Hata ya baba yako nilizungumza. I want to talk to you, Winnie. I wish utanisikiliza. Sina namba yako, sina mtu wa karibu na wewe ambaye anaweza akanileta kwako. Nikapata nafasi naweza nikaongea na wewe. Na kwa sababu sina, niruhusu niongee na wewe. Niruhusu niongee na wewe. Nitaongea na wewe na mafumbo mengi sana. Mungu atakusaidia kunielewa. Ukiona kwamba ungependa tukae chini, basi mambo mengine nitakuambia. Kwa social media siwezi nikaachilia kila kitu. But allow me to speak to you. Ningependa nikuambie number one. Kuna mambo nataka nikuzungumzie. Kama unasikilizaga mtu, kwa ule muda nimekuona, sijakuona ukiwa na kiburi, sijakuona ukiwa na madharau. Na uendelee hivyo hivyo. Baba yako hakuwa na madharau na hakuwa na kiburi. Baba yako alipenda watu. Baba yako alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajifikiria, yani he had his own mind. Na baba yako alikuwa mtu pia wa kusikiliza watu. ODM iliyobaki sasa hivi, ODM niliongea kitambo sana, nikasema ODM itagawanywa mara tatu. Na nikasema wale ambao ni wasaliti wa baba mtawaona baba akiondoka. Nilisema hiyo, kuna clips zangu hapo nimesema, na tayari mumewaona. Hao watu wengi ambao walikuwa wanampigia baba debe, mnawajua majina yao, you know them. Yule wa pwani, ule mwingine wa huku chini, mnawajua nyote. Mnaona vile wanaongea sasa. They don't talk ODM, they talk about themselves. You can see it loud and clear. Nazungumza na mafumbo, lakini wanaonekana wasaliti wa baba wanaonekana. ODM hii inayojigonga kifua na kusema tuko serikali, tuliacha serikali, hiyo sio ODM ya baba. Baba aliishi kuongea na hekima na mafumbo, wale waliokuwa karibu na yeye, na si kwamba baba hakujua ana wasaliti, alijua ako na wasaliti ndani ya ODM. He knew that. So my point is this. Winnie Odinga, kitu cha kwanza nataka kuzungumza mambo za kiroho, spiritualities, mambo za kiroho. Katika ulimwengu wa roho tunasema ya kwamba roho ile ambayo wewe hujaishinda ama mzazi hakuishinda, mtoto itamgharimu gharama kubwa sana ili aweze kuishinda. Na mara nyingi huwa hawashindi, maana watoto huwa wanajisahau. Naomba Mungu usiwe hao watoto. Ninashukuru sana vile ambavyo ninakuona ukiongea, maana ukiongea wewe ndiye unayeongea sauti ya baba. Wewe ndiye unaongea malengo ya baba. Wale wengine wao wanajitafutia, na wengi wao wanajua kwamba hawatachaguliwa tena, so wanajaribu kujiweka karibu na serikali iliyopo ili waweze kupata pesa. Uzuri ni kwamba mpaka rais anajua kwamba hawa watu hawanipendi, hawa watu wanataka kunitumia tu vile walitumia baba.
Sasa kile ambacho ningependa kukuambia ni hivi. Wewe ndiye uko na maono yale baba alikuwa nayo, especially ya hawa watu ambao wanaitwa Gen Z na some of millennium. Wewe unaweza ukaongoza, wewe uko nayo na watu wako nyuma yako. Wewe uko vile ambavyo inatakikana. You are a kind of a leader that people have been looking for. So kile ambacho nataka nikuambie ni kwamba usiogope na usinyamaze. Begin to get out. Anza kuingia mashinani, anza kutoka. Umeona juzi ulipotoka, the reception that you got. Sasa anza kutoka. Number 2, anza kuwa na watu ambao wanaona zaidi ya ODM, wanaona zaidi ya kabila. Watu ambao wanaona zaidi. Anza kutengeneza timu ambayo iko na makabila yote. Na usipatie mtu nafasi kwa sababu ni rafiki ama mlijuana. Mtu apatiwe kazi kulingana na ushawishi na uongozi wake. Wewe simama kidete. Baba yako alikuwa ana outshine everyone. Mkifikiria kwamba mumemkona atatokelezea na atawashinda. Na wewe naomba upate roho hiyo. Jambo lingine ambalo ningependa kukuambia, ambalo nilikuwa nimekuambia la kiroho, ni kwamba kitu cha kwanza, utafuta mhubiri, not just a preacher, somebody who understand mambo za madhabahu, altars ambazo huwa zina waua watu, altars za ushirikina za ukoo ambazo zimefanyiwa tambiko. Ufanyiwe ibada, utoke sasa ukiwa na spirit of God. Mungu atakupigania kila mahali. Winnie, angalia vile ambavyo Gen Z wanakuangalia. They are looking up to you. Don't disappoint them. Usirudi kwa mambo za, usifungwe na chama. Usifungwe na chama. Let your mind be liberal like your fathers, like your late fathers. Baba yako alikuwa anafikiria zaidi ya box, na ndio maana aliweza kukaa na wasaliti na anawatetea na anajua huyu ndiyo anayenikula. Usifikirie kwamba babako hakujua wanasiasa wote wale wako kwa ODM, kwamba wale waliokuwa wasaliti na wale waliokuwa marafiki wake. Aliwajua, lakini alitaka kwanza ku accomplish the bigger picture, the purpose. Sasa nimekuja nizungumze na wewe. Najua kuna watu watashindwa ninazungumza nini, lakini you have a future. Kuna mahali nimesikitika kidogo tu kwa ajili ya your mother. Sijui kama ni kweli ama si kweli. Nimesikia kwamba amepewa kazi na ameshaikubali. Swali langu ni je, ni lini, when was your father? Ni lini baba yako alikubali kukaa chini ya mtu? Ni lini baba yako he was above any position? Na unaona hata alipojaribu siku zile za nusu mkate, uliona ilikataa kwa sababu they want to contain him and he is uncontainable. Yeye hawezi kukaa hapo na mambo zile ambazo watu wanakaa hapo hivyo za corruption za nini, hawezi. Yeye alikuwa mtu mwingine. Sasa nasikitika sana nikisikia kwamba mama Ida amepata nafasi na amekubali. Sijui ni habari za kuthibitishwa, sijui. Lakini mama yako akipata hii ama wewe hapo kidogo, hapana. Unawezaje kuwa chini ya mtu ambaye alikuwa anapinga baba yako ama bwana yako? Then you are under him. What is that? Baba alikuwa anatafutwa. Baba hakuwahi tafuta mtu. Baba hakuwahi ita president yoyote akamwambia tukae chini. Ni wao walimtafuta, maana walijua he was right. Kile ambacho najaribu kusema ni hiki, Winnie. Jaribu sana kujipanga. Uko na experience ya baba. Jaribu kujipanga na ujaribu. Kuna watu, Kuna watu wengi sana wanaoitwa Gen Z ambao wanatafuta mtu mwenye mwelekeo. Wale wamekuwekwa hapo mbele, umewaona vile wamefanya, wamesaliti. Sasa wewe simama na ujaribu kujipanga mapema na utokezee, and don't bow down to any pressure. ODM ile baba alikuwa anaitaka ni wewe uko na maono yako. ODM ile baba alitaka ilikuwa ni zaidi ya kabila la Ujaluo wala Ubaluyani, ilikuwa ya dunia nzima. Work on that. Winnie, you have what it takes. Jipange, inclusive politics. All right?
Asante sana. Kama ulivyomsikiza Pastor Lewis akizungumza hapo, ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi, akimshauri tu mwanawe Raila Odinga kuhusiana na wale viongozi ambao walikuwa wanajifanya wako karibu sana na Raila Odinga, akisema kwamba walikuwa wanamtumia tu babake, lakini kwa moyo hawakuwa wanampenda. Vile vile wameweza kumwambia kwamba hao viongozi ambao wanafanya kazi na William Samoei Ruto ambao walikuwa wa chama cha ODM hawampendi rais, lakini wanamtumia tu, ila rais ameshajua wale tu ni viongozi ambao wanatumika, wamekuja tu kumtumia ili waweze kupita daraja kuenda ng'ambo fulani, lakini kwa moyo yao hawampendi. Hiyo tu ndio mambo ambayo ameweza kumwachia pale Winnie Odinga, na ameweza kuzungumza mambo mengi pia ambayo sijayasema hapa. Hebu niambie una maoni gani kuhusiana na alichosema Nabii Lewis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell, ndio wakati tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema.
Okay guys, welcome back. Na before nianze reaction, nataka tu niombe, maybe hujafanya yale ambayo nilitazamia uyafanye, uweza tu subscribe, like na pia ucomment guys. So huyu mtumishi wa Mungu ambaye amesema ya kwamba yeye hahitaji kujulikana zaidi ama hahitaji that fame ili ndiposa aweze kutoa unabii wake, la hasha. Na amesema kwamba kweli Mungu anamtumia kwa njia moja ama nyingine, ama amesema ya kwamba Mungu anamtumia kwa njia tofauti tofauti. Then akawa ameambia Winnie Odinga, bintie na Raila Amolo Odinga, ya kwamba is a high time binti ya Raila Amolo Odinga a move, atoke na aungane na Edwin Sifuna, aungane na Edwin Sifuna na watengeneze move ambayo watakuwa na move nayo. Na akawa ameambia Winnie Odinga ya kwamba is a high time achukue footsteps za baba yake na aanze kutembea like baba yake. Huyo mchungaji akawa amesema ya kwamba hata kifo cha Raila Amolo Odinga aliweza kukizungumzia, lakini ni kwa sababu yeye hajakuwa fame ama hana wafuasi wengi wa kumfuata, watu walipuuzia na watu hawakuchukulia jambo ambalo ni jambo swala nzito ambalo watu waliweza kulichukulia. Then jambo lingine ambalo nataka niseme ni kwamba kulingana na unabii ambao umetolewa, na anasema ya kwamba Mungu amemteua Winnie Odinga kurudisha ile community ya Luo pamoja na kurudisha ule usemi ambayo Wajaluo walikuwa nao pamoja, because there is a day nilisema ya kwamba Nyanza region Moso ODM party is the best and is the great party in this Kenya, because hicho ndicho chama ambacho kimelea watu wengi, kimefunza watu wengi, na watu wengi wameweza kuingia kwenye ulingo wa siasa kwa sababu ya chama cha ODM. Na hata William Samoei Ruto alianza ulingo wake wa siasa ama alianza kujulikana zaidi kwenye chama cha ODM. So unaweza sema kwamba ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Then that's why utaona ya kwamba anang'ang'ana each and every time kufanya nini? Kurudisha kile chama kiwe na nguvu kilivyokuwa nacho. Na sasa mtumishi wa Mungu ameambia Ruth Odinga na Winnie Odinga ya kwamba waungane, watafute mahali ambapo wataweza kuwa wakimove na mahali tu ambapo wanaweza ingia na wakubalike na wafit Vizuri zaidi ni kwa Edwin Sifuna, because ukiangalia waves zenye zinaenda na the way watu wanazungumza, it seems like Edwin Sifuna amekuja kuwa tishio sana kwenye taifa hili, hasa tukizungumzia swala la ulingo wa siasa, kwa sababu ukiangalia rally za Edwin Sifuna anazozipiga na ucompare na rally za government wanapiga, kwa hakika utajua ya kwamba there is a big difference. Then swala lingine ni kwamba huyo nabii akawa anazungumza akisema ya kwamba is a high time Kenyans to come together, is a high time Kenyans to pray for our government, because things zenye zina happen, it needs prayer and prayer, prayer alone, because nothing can help our country, nothing can bring a unity. Ni maombi tu peke yake itaweza kusaidia sisi zote, because mimi huwa nasema kwamba I'm a Kenyans, you are a Kenyans. If you will take me as your enemy, nothing will grow up, ama hatutajiendeleza ama hatutasaidiana as a brother and sister. But if you spread unity wherever you are, you will love me or you will see me as your brother. If you spread love, if you spread unity, that will be the best thing to do. And that's why utaona kwamba hata huyo mtumishi wa Mungu nia yake na kitu ambacho anakizungumzia sana ni kile ambacho naweza sema kwamba ni amani ivume barani kote nchini Kenya. Na nikimalizia tu my reaction, naweza sema tu ya kwamba je, hiyo message ya prophet ambaye amempa Winnie Odinga, je, ni helpful ama ni prophet ambaye haitamsaidia? Thank you for watching me. Remember to sub, remember to like, remember to comment on my YouTube channel. This is MikeANN'S Reaction. God bless you so much until we meet again in another video.